Huku kwetu huku Germany. So kuna Mnigeria ameniambia the easiest people in Africa to fool and scam are Kenyans. Kenyans don't like shortcuts. Kenyans don't like using their own ways to go somewhere. But they would rather use money, bribe someone to get something in return. So Kenyans are the easiest. Like unaonanga Nigerians, Gambians, Zambia, hao se wote urisk. Wanatoka kwao, waenda Libya, wanavuka hiyo Mediterranean Sea na boat, wana risk mpaka wanafika wapi? Wanafika Europe, wanajipeana, wanakaa chini ya maji, alafu wanakuwa nini? Wanapata passport za huku na kila kitu, wanakaa huku, wana relax, hata kama ni miaka 10 ama 20. Nigerians will rather struggle, akuja akae huku chini ya maji mpaka apate chenye anataka. But Kenyans, you would rather find someone mwenye anakuenjoy. I'm taking people to Europe, I'm taking people to America, I'm taking people to Australia. So pay some money so that you can come, we process a visa for you, you go to place you want to go. So amesema Kenyans kuwa con na kuwa scam iko more easier than any other person kwa hii dunia, na amecon wasee wengi sana. So kuna njia mingi za come Europe. Hiyo ya boat ni njia moja, though ni illegal. Unaweza kuja na visit visa na ukatalie huku, hiyo bado ni illegal bado. Na wapatia njia mingi but illegal. So kuna hizo mbili illegal, unaweza kuja ukatalie huku ufanye hivi na hivi, ama uingie na country nyingine, kuja country nyingine ukatalie huko. Sasa leo nimepatana na Mpakistan. Mpakistan amenipigia story like the whole morning venye alikam Germany. So amenipatia ideas, na mimi idea nikipata idea yoyote lazima I share with my Kenyan people, either ukubali ama ukatae, mimi sina shida nayo. So the easiest way ya kujanga Europe, find a passport. So kwanza niwapige story yake sasa, niwapige story yake. Yeye anatoka Pakistan. So in Pakistan kuna njia mingi za ukora. Alichukua passport real, ile umeenda sema kama Nyayo, akapata passport akachukua, akapatia msee, akamlipa, akaenda akamuundia visas mingi. Yeye akamuundia South Africa, akamuundia Asia, Philippines, mpaka stamps zinapigwa. Passport yako umepata leo, ipatie miezi 6. Hiyo miezi 6 atakuundia visas mingi mingi sana, lakini ni fake. So ukienda another embassy, hawaangaliangi hizi zingine, ati wana confirm ati ulikuwa South Africa ama lini, ati wanawapigia simu. Yao tu ni kuona kijana ana travel, kijana ametravel miezi 6, lakini umeenda countries karibu 20, so hii visa lazima tutakupatia. So yeye ali fake fake hivyo. After kufake akapata hizo mastamps mingi nini na nini, lakini bado ni fake, sio real. Venye alipata akaenda Spain embassy huko Pakistan, akawambia mi am a traveler, nataka kutravel wapi? Spain. Akapata visa ya one month. Kijana akakuja, kufika airport akaulizwa, "Bro, unakam Spain kufanya nini?" Akasema yeye ni traveler, anatembea tembea tu kiasi, so ako hapa in a month and then arudi kwao. So yeye kufika Spain akakaa kidogo, akabonga bonga na watu wenye wale nini walimleta kidogo, akaenda Hungary. Sasa kufika Hungary akakaa 5 years, akapata passport ya Hungary, alafu akakuja wapi? Germany kufanya kazi sasa. Umecheki? So umetoka kwao, umekam Hungary, alafu ushapata passport ya huko, European passport, you can work anywhere in the European Union. So akakuja akawork Germany. So Wakenya nataka kuwachanua. Tafuteni passport. Juu hampendi nini shortcut, just try have a passport, original passport, apply visa ya kuja France. Nataka kupata three countries in Europe.
Zenye hupeananga visa haraka sana. Kuna France. France kupata visa ni rahisi ukiwa tu na right documents na pesa yako, hiyo ni rahisi. Kuna Greece na kuna ni gani ingine? Kuna Greece na kuna Spain. Umeelewa sasa? Hizo tatu. Wachana na Germany, sijui unaenda Germany unaulizwa sijui ati death certificate, birth certificate, sijui the certificate of controlling nini na nini. Wachana na hizo. Tafuta nini passport yako, tafuta do, weka kwa bank. Then ukifika Europe, country yenye umekamna kama ni France, Spain ama Greece, wachana na hizo. And kuna msee ame distract. So I was telling you that so ukishafika Europe either through France, Spain ama Greece, the easiest countries in Europe za kupata passport haraka hiyo country ni Hungary na kuna Portugal na kuna Romania. So enda hizo country ujipeane kama refugee, after 5 years unapata passport yako. Ukishapata passport yako, now you can travel around Europe bila kusumbuliwa na mtu. Ama ukipata ID ya huko unaweza tembea Europe mzima, uzunguke, ufanye kazi. Kuna more Nigerians in Europe than any other country in Africa because of why they take risks. But ikifika kwa our country people, we use money. And when you use money, you get scammed. And when you get scammed, you are bitter. That's why kila Mkenya ako bitter everywhere. So hizo ndio countries ziko easy in European Union. Hizo ama Cyprus, kitu kama hiyo. Gani ingine? Czech Republic, mjaribu huko, ulizia ulizia nini wase wako huko. After 5 years unapata passport ya huko. Sasa shida ya wasee wa Kenya wanataka German passport. Hiyo utakaa ndugu, hiyo utakaa sana. Lazima usome, ujue lugha yao nini, kuwe fluent. Hata ukienda hizo maembassy zao lazima ujue kuongea na wao, unacheki. So places kama hizo hauhitaji lugha, you just go there, yeah. Umekaa kwa 5 years, you can apply for 5 years, 6 years, you can apply for hizo ma nini za huko, ni kama Hungary passport, Romania passport hizo. Once umepata hiyo passport, fanya driving. Ukishafanya driving, come to Germany, apply job, utapata kazi mzuri sana na hiyo driving yako tu ya huko. Shida ya Wakenya hamtaki kurisk. Hiyo ya boat achaneni nayo kabisa. Hiyo you can sink, you can be shot. Libya ni kubaya sana. Libya huko unachinja watu kama mbuzi. So usijaribu hiyo ya kupitia Libya, sijui ukienda wapi. Just come normal way with your normal money, with your normal everything. Kuja huku tufanye kazi. Alafu ukifika Germany, ukitaka Germany, ukitaka France, ukitaka Vienna, ukitaka Austria, hiyo Vienna Austria, unaweza kuja huku uapply nini za huko and then you continue with life. So nikipata njia zingine nini za rahisi za kuja huku Germany nitakuwa nawaambia mosmos, but ujue ni process, hakuna kitu ya haraka haraka. Shida yenu mtaka vitu za haraka haraka, quick mart, mbio mbio, ukitaka coffee mbio. Life ikwangi hivyo, life ni mosmos. So Wakenya tuachana shortcut, tuachana corruption, tutumie manini njia mzuri. So guys, I'll see you on the next one. Thanks for always commenting, subscribing, sharing my videos. So I'll see you on the next one. So ciao ciao.